Ningependa sana kuwasihi wajukuu na watoto kuyaishi maneno ya Bibi Cecilia Severini. Alikuwa anapenda sana kutumia hili neno nira munamalu munamalu nira.
Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu. Hakika nimetuliza nafsi yangu, na pia kuinyamazisha. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu.
Sokorole ndio amewasili hapa nyumbani kwa ajili ya kwenda kwa wajukuu, tafadhali tuendelee kusogea hapa kwenye gari. Wale ambao tumeshashuka kwenye magari, tafadhali naomba tusogee. Tutaelekezana na kubeba mwili pamoja na yale mashada tafadhali. Wakati huo studio tuendelee taratibu. Wale wanaolia tafadhali tuimarishe. Wajukuu wa kike tutabeba yale mashada, tusubiri hapo. Na vitukuu pia tafadhali tusubiri eneo hili. Saidieni kubeba yale mashada.
Yule anayehusika kubeba msalaba na yule anayehusika kubeba picha. Severin Ndakidemi amewasili hapa nyumbani alikokuwa anaishi kipindi cha uhai wake, lakini leo ni safari yake ya mwisho ya maisha yake hapa duniani ambako tunakwenda kuagana naye baada ya Mwenyezi Mungu kumuita katika pumziko lile la milele. Tuendelee kuimarisha na kuwatia nguvu wale wanaolia. Tafadhali naomba tuimarike tupate nguvu. Ule mwili unapelekwa pale ndani alipokuwa anaingia na kutoka akijishughulisha na shughuli mbalimbali, lakini leo basi ni safari yake, maisha yake ya mwisho ya hapa duniani. Tuendelee kuimarisha na kuwatia nguvu wale wanaolia. Tafadhali naomba tuimarike tupate nguvu. Wote ambao tumeguswa kwa kuondokewa na bibi yetu, basi naomba tuimarike. Kilichobaki ni kumwombea. Basi naomba tutulie. Kiongozi wa jumuiya kama yupo ama mwakilishi wake, tufanye sala fupi hapa ndani na baadaye tutatoa mwili nje kwa taratibu nyingine za kutoa heshima za mwisho. Kama yupo kiongozi wa jumuiya, tafadhali.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Roho ya marehemu bibi yetu Sesilia ipate pumziko la milele. Roho ya marehemu bibi yetu Sesilia ipate pumziko la milele. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa kufikisha huu mwili wa bibi yetu hapa nyumbani salama. Sasa Baba Mungu, tunakuomba, tunaenda sasa kumpeleka kanisani kwa ajili ya kwenda kumuombea. Tunaomba hatua kwa hatua Baba uendelee kutulinda mpaka tutakapokuja kuhifadhi huu mwili wake. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Karibu. Fiki. Uliofika, na baadaye nitaruhusu wanafamilia kwa makundi mbalimbali. Basi tuna takribani dakika 10 kwa hapa nyumbani kabla ya kuelekea kanisani. Tafadhali mwombolezaji uliofika, andaa ile sadaka yako kwa ajili ya kumwombea misa bibi yetu. Hapa kuna chombo, uishike mkononi. Ukifika basi baada ya kuaga unaweka ile sadaka yako, na wakati wa kuja kuaga niombe utajia mkono wako wa kushoto, utarudia upande wa pili. Hivyo tafadhali naomba tuje sasa waombolezaji wote, na pale mwishoni nitaruhusu wanafamilia kwa makundi na kupata zile picha za kumbukumbu. Karibuni, na hapa kuna chombo, andaa sadaka yako kwa ajili ya kumwombea bibi yetu misa. Karibuni tuagane na bibi yetu.
Kuna kitabu cha maombolezo. Waombolezaji ambao wamefika, unaweza kuendelea kusaini kitabu kile, kiko hapa barazani. Kwa umoja wetu, tuje tuagane na mama yetu. Watoto, naomba tuimarike tafadhali. Watoto, naomba tuimarike, tuagane. Tuje na wenzi wetu. Watoto na wenzi wao. Baada ya watoto, naomba wajukuu tafadhali. Kwa umoja wetu, tutaanza na wajukuu wa kike na baadaye wajukuu wa kiume. Wajukuu, karibuni tuagane na bibi yetu, naomba tuimarike. Wajukuu tafadhali.
Yesu, bibi ayama. Bibi ayama, ungitare ma. Yesu, bibi ma. Bibi,
Wajukuu wa kike, naomba tuje kwa pamoja. Naomba tuimarike. Vile vile nikaribishe wajukuu wa kiume kwa umoja wetu. Karibuni tuagane na bibi yetu. Kiongozwa na Steve na wengine, karibuni.
Simameni bana, tunapiga picha jamani, naomba tupige picha pamoja.
Ukipita pale usubiri upate picha. Wale vitukuu tafadhali pia, naomba tuje. Nikaribishe wanafamilia Ndakidemi, baba wakubwa, wadogo na wale ndugu, tafadhali. Familia Ndakidemi, karibuni. Tuje na familia zetu tafadhali. Baada ya hao, naomba mama wakubwa na mama wadogo na wale wake wenzake, naomba tuje. Na wale mashangazi, wajomba, pande zote, karibuni.
Waombolezaji ambao bado hawajatoa heshima za mwisho, ili tuhitimishe, turuhusu wanafamilia wapate picha za kumbukumbu. Asanteni, mpate mezani. Wajukuu wa kike wakipata picha ya kumbukumbu ya kuagana na bibi yao. Baada ya wajukuu wa kike, wa kiume naomba tusogee karibu. Hao ni wajukuu wa kiume wakiendelea kuagana na bibi yao mpendwa, ambaye kiukweli alikuwa mshauri, alikuwa ni rafiki. Baada ya wajukuu wa kiume, vitukuu kama wapo, naomba tuelekee mezani. Tafadhali, kuna chochote kimeandaliwa hapa kabla ya kuelekea kanisani? Basi naomba tuliotoka kuchukua mwili wa bibi yetu na wale wengine, naomba tupite mezani tupate kile kilichoandaliwa. Tafadhali wajukuu, sogee, anayebeba ile picha. Ibada ya misa takatifu ya kuagana na bibi yetu itafanyika pale. Wako ibada ya misa takatifu.
Ndugu na jamaa mlioko hapa, niwakaribisha basi tuendelee kuwaombea hawa ndugu zetu Sesilia na Nikolausi. Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea misiba hii kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya watumishi wako Nikolaus na Sesilia. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu watumishi wako Sesilia na Nikolausi uliowahamisha hapa duniani waweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele wape, e Bwana,
Mwanga milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Naomba kama kuna watu waliokuja kwenye msiba, kuna viongozi mwende kule nje, kuna watu wamekuja naona wanapiga hadithi, si jambo jema na linaudhi. Tena kwa mbele ya mlango wa kanisa si jambo jema. Niombe mwenyekiti huko na watu wengine waende kule barabarani wakanywe pombe au wakae waende warudi nyumbani kama hawezi kushiriki ibada yetu. Ni aibu na fedheha kwa kweli. Kwa pale mlango wa kanisa hawezi kupiga hadithi yenyewe. Nasikitisha. Basi pamoja na makosa ya hao na makosa yetu, ili tuweze kuadhimisha ibada safi kwa Mwenyezi Mungu, tukiri dhambi zetu. Tunayewazika leo tukitekeleza wajibu wetu wa kibinadamu, uwajalie washiriki heri ya milele pamoja na wateule wako, ili siku ya ufufuko wafunguliwe pingu za mauti wapate kufika mbele yako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 9. Roho zao wenye haki wamo mkononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawaguza. Machoni pa watu walio wajinga walionekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kulidhaniwa ya kuwa ni hasara yao, na kusafiri kwao kutoka kwetu kuwa ni uharibifu wao, bali wao wenyewe wamo katika amani. Kwa sababu hata ikiwa wanavyo watu wanaadhibiwa, hata hivyo daraja lao limejaa kutokufa na kuishi kustahimili kurudiwa kidogo, atapokea wingi wa mema. Kwa kuwa Mungu amewajaribu na kuwaona kuwa wamestahili, kama dhahabu katika tanuru wajaribu. Akawakubali methali ya kafara, wakati wa kujiliwa kwao watang'aa, na kama vimulimuli katika mabua makavu watametameta. Watahukumu mataifa na kuwatawala kabila za watu, naye Bwana atamiliki milele na milele. Wenye kutambua watafahamu yaliyo kweli, na uaminifu watakaa naye katika upendo. Mradi neema na rehema zina wateule wake. Neno la Mungu.
La Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mwinjili Luka sura ya 12 aya ya 35 hadi ya 40. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Injili ya Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu, ni mchana ambao basi si kawaida kuwa na ibada mchana wakati kama huu na kanisa lifurike, lakini tuko hapa kwa ajili ya hawa ndugu zetu, bibi yetu Sesilia na kaka yetu Nikolausi wametuweka hapa. Waliishi kama sisi hapa duniani, walikuwa wanatembea na kushiriki shughuli mbalimbali, lakini sasa hawawezi. Wako hapa wamelala mbele yetu. Muda mchache kabla ya ibada hii, sababu waliomsindikiza Nikolausi kanisani basi waliwahi kidogo, nilipata nafasi ya kuongea na huyu dada Regina, kansimulia yaliyotokea jinsi ilivyokuwa kwa Nikolausi. Basi wana masikitiko, yeye pamoja na watoto wake Allen na Helen. Kuna baba amekaa muda mrefu bila shida yoyote, basi ameugua ghafla, akakaa na madaktari, lakini hali ikafikia hapo. Bibi Sesilia sina wasiwasi naye, tulikuwa na nilimfahamu na basi kubahatika kuongea na mtu kumfahamu zaidi, lakini angalau mara nyingi nipelekea Komunyo, na tunatembelea wagonjwa mara nyingi nyingi tu, na nilizoea kumtania mama yangu, jambo, unaendeleaje? Sababu mama yangu anaitwa Sesilia, na mimi nikamwambia basi na kwa vile mama yangu Sesilia na wewe Sesilia, wewe ni mama yangu. Kwa hiyo tukawa tunataniana hivyo hivyo, furaha, utulivu. Basi aliishi hapa duniani kwa furaha zote. Ni maisha yetu binadamu.
Kutanika kwa ibada kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu, basi tunawaombea, lakini pia tunajiombea sisi wenyewe. Ni muda wa kujikumbusha makuu ya Mungu katika maisha yetu, kujikumbusha juu ya uhai na zaidi sana kujikumbusha juu ya kifo. Zaidi sana tumepewa uhai, tuna lengo maalum, kuna lengo maalum la kupewa uhai hapa duniani. Lakini binadamu badala ya kutafakari haya makuu, mara nyingi tuna tabia ya kuangalia wengine, kuwapima wengine, kuwahukumu wengine, au kuwatathmini wengine. Sema yule anaishi vile vile, anaishi hivi kwa sababu 1 2 3. Huyu amepata balaa hii kwa sababu amemwasi Mungu. Huyu amepata balaa hii na hii kwa sababu amemuudhi baba yake au mama yake. Huyu amepata. Tunakuwa na tabia ya kuangalia watu badala ya kuangalia maisha yetu. Ndio Mungu alipenda kutuokoa, kututakasa kwa namna hiyo. Na ile sadaka ambayo Yesu aliitoa ndio tunaiadhimisha, tunaitolea kwa ajili ya hawa ndugu zetu. Alitoa sadaka kwa kufa msalabani, kwa kumwaga damu yake msalabani, na akatuambia daima tuendelee kumwangalia yeye. Kama katika mahitaji yetu tumwangalie yeye. Leo hii tuko katika uhitaji wa ndugu zetu Sesilia na Nikolausi, na wale tumemrudia Kristo. Aliteseka kwa ajili yetu, aliteseka kwa ajili yako. Usikimbie mateso, yakumbatie mateso, yatolee mateso yako kama sadaka, kama sala kwa Mungu. Na hapo ndipo unaambiwa kwamba wenye haki wanapokufa basi licha kwamba wameteseka, wameugua, wamefanya nini, nafsi zao, roho zao ziko mikononi mwa Mungu. Maana yale mateso au matatizo waliyopata kwa namna ya kuwatakasa. Zaidi sana Yesu anatuambia tujitahidi kuwa na hekima. Kidogo kwa kuvuruga, kuambia watu wanaokaa kule nje wanaongea, ndio binadamu wetu, hatujui tunafanya nini, ni kukosa hekima. Badala ya kumwangalia Mungu ametuumba kwa mapendo yote, ametoka duniani kwa upendo wote, na tumekuja hapa labda kuwasindikiza ndugu zetu hapa, lakini badala ya kufanya kile kilichotuleta hapa, tunafanya mambo mengine, sio ya nje, tuna mambo mengine mengi katika maisha kwa ujumla. Tunafanya tofauti na tunapopaswa kufanya. Ni nini? Ni kukosa hekima, kukosa busara. Ndio maana tunahitaji hekima ya Mungu daima ituongoze. Tunahitaji hekima ya Mungu ituelekeze, itutambulishe, tuweze kuwa watu wa kujiweka tayari saa zote. Tutambue sisi si kwa ajili yetu, ila sisi tuko kwa ajili ya Mungu, tuko kwa ajili ya Bwana. Na daima tukitambua hilo, bila shaka tutabaki waadilifu mbele za Mungu, tutakuwa wacha Mungu, tutakuwa watenda mema, tutakuwa tunamtamani Yesu siku zote. Na akija basi, kama nilivyosema, atatukuta kwamba tuko tayari. Bibi yetu Sesilia, sina mashaka kwamba alimpenda Mungu na daima alijiweka tayari wakati wote. Kuna vijana wengine siku hizi watu wanaishi maisha ya ajabu ajabu ya majaribio. Funga ndoa nzuri, ameishi na mke wake vizuri, amesaidia watoto wake vizuri, amekuwa mtu wa ibada, ameshirikiana na wanajumuiya vizuri. Hilo nashuhudia kwamba ni mtu ambaye daima alipenda kuwa kujiweka tayari, kwamba anashirikiana, natambua Mungu amenipa jirani, natambua Mungu amenipa maisha, amenipa uhai, kwa hiyo niwatumikie wengine, nishiriki na wengine vizuri, nihudumie familia yangu vizuri, kaa vizuri na mke na kadhalika. Namna kujiweka tayari, namna kuishi maisha maadilifu na matakatifu, namna ya kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tuko hapa kusali, kuwaombea, tutolee sadaka takatifu ya misa, ili kama kuna doa lililowachafua ambalo basi hakuwa ametakaswa, basi kwa njia ya sadaka hii waweze kutakaswa na Mungu aweze kuwapokea katika ufalme wake wa mbinguni. Zaidi sana tuko hapa mimi na wewe kuweza kujiombea, kama nilivyosema mwanzoni kwamba kifo kinasikitisha, kifo kinaogopesha, kifo kinafadhaisha. Basi tunasali, tunasikiliza neno la Mungu, tuweze kupata faraja.
Tuweze kupata matumaini, tuweze kupata mafunuo na matumaini mapya kwamba kifo sio mwisho, na watoto wake Allen na Helen wasingeweza kubeba mzigo huu wa kuondokewa na baba au baba ya mume mpendwa Nikolausi au baba yao. Basi tuko hapa ndugu na jamaa kuwafariji, na ndio Mungu ametuagiza tufanye hivyo, kufarijiana, kubebeana mizigo, kupendana. Na ndio siri ya alichotuagiza Yesu kwamba mkipendana watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Na katika mshikamano huo sasa ndio tunapata nguvu, tunapata faraja, na bila shaka Regina na wale wote wanaohuzunika kwa sababu kuondokewa na wapendwa wao, basi tunapata nguvu, tunapata faraja, tunapata matumaini na kwamba Mungu hajatuacha. Basi niwaalike ndugu zangu, tunapoendelea kusali katika ibada hii, hebu muomba Yesu huyu wetu aliyetupenda, anayetupenda, aendelee kutuimarisha katika imani, aendelee kututia nguvu, aendelee kutuhekimisha, tutambue kwamba hapa duniani tunapita, tuweze kuwaombea ndugu zetu. Ndugu zangu wapendwa, katika sala kuu tunatulizwa. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba uwajalie watumishi wako Cecilia na Nikolausi ambao leo tunawafanyia mazishi, watakaswe na dhabihu hii na kuondolewa dhambi zao, wapate furaha ya milele ya ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tuketi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha na sasa mnatumwa kuishi Injili.
Sifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni historia fupi ya bibi yetu Cecilia Severini Ndakidemi tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2024. Bibi Cecilia alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 1932 akiwa ni mtoto wa tano kwa Baba Joseph Uo Kisima na Mama Yohana katika kijiji cha Mweka Kibosho. Alipata sakramenti ya ubatizo mwaka 1939 na baadaye sakramenti za Ekaristi na kipaimara mwaka 1939. Hakupata elimu rasmi hadi alipoolewa na kufunga ndoa na Baba Severin Florian Ndakidemi tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1958 katika parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Kibosho. Katika maisha yake alijishughulisha na shughuli za kilimo na ufugaji. Bibi Cecilia aliwapenda watu wa rika zote na alikuwa mshauri mzuri hasa kwa watu wa ndoa. Bibi yetu alikuwa hajasumbuliwa na magonjwa makubwa hadi umauti unamkuta. Siku chache kabla ya kifo chake alionekana akiwa anapumua kwa shida, na baada ya kumpeleka hospitali usiku huo madaktari walimpa huduma, lakini mchana wa tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2024 aliaga dunia. Bibi Cecilia amefariki na kuacha watoto watano kati ya 9, Wajukuu 21 na vitukuu 11, akiwa na umri wa miaka 92. Shukrani. Familia na ukoo unawashukuru mapadre na masista waliowahi kumhudumia bibi kiroho na leo kuja kumsindikiza kwenye safari yake ya mwisho. Wahudumu wote wa afya waliowahi kumpa huduma, watu wote wenye mapenzi mema walioshirikiana na familia na ukoo tangu msiba ulipotokea hadi hivi leo tunapomhifadhi bibi yetu. Tunawashukuru sana kwa michango yenu ya hali na mali. Kipekee tunamshukuru sana mjukuu wake Steven kwa huduma zote alizokuwa anatoa kwa bibi yake. Mungu atakuongezea mara 100 na kukujalia miaka mingi na heri duniani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa bibi yetu umri mkubwa na wenye heri. Ee Bwana, umpokee kwenye pumziko la milele, apumzike kwa amani.
Ningependa sana kuwasihi wajukuu na watoto kuyaishi maneno ya Bibi Cecilia Severini. Alikuwa anapenda sana kutumia hili neno nira munamalu munamalu nira. Alikuwa anapenda sana kutumia hii. Tafsiri yake ni kwamba mtu msikivu na mtiifu basi ana zawadi ama kuna kitu chochote atapata kitu kwa kulifanya hilo. Lakini pia alikuwa anapenda sana anapokuwa na magumu, alipenda sana Zaburi ya 121 kwamba msaada wake utatoka wapi? Msaada wake katika Bwana alizifanya mbingu na nchi. Tumsifu Yesu Kristo.
Masista, katekista na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Niliyesimama mbele yenu ninawakilisha Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kibosho Mashariki. Tunaungana na familia ya Wanakidemi kuwapeni pole nyingi. Steven Ndakidemi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji.
Mheshimiwa Baba Padri, masista, viongozi wa dini na serikali, ndugu waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Kipekee wajukuu wa Cecilia Severini Ndakidemi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai aliyomjalia bibi yetu kwa kipindi cha uhai wake hapa duniani. Tunaungana kwa pamoja kutoa shukrani zetu za dhati kwa kila mmoja wenu, kwa mapenzi yenu, faraja yenu na uwepo wenu thabiti katika kipindi hiki kigumu cha kusindikiza na kuaga mwili wa bibi yetu mpendwa Cecilia Severini Ndakidemi. Bibi yetu aliyetangulia mbele za haki ameacha pengo kubwa kwetu, walakini hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mazuri ya bibi yetu na alama ambayo ameiacha maishani na mioyoni mwetu. Ushauri wake, mapenzi yake na ukarimu wake tutavikumbuka daima. Hakika nyumba yake ilikuwa nyumba salama kwetu wajukuu zake, kwani tulipopata changamoto ama tulipokuwa na jambo lenye kuleta tija kimaendeleo, kwake tulipata ushauri na maneno ya hekima yenye baraka ndani yake. Kwake alipenda amani na mshikamano. Hata ilipotokea tofauti kati yetu hakunyamaza, bali nguvu zake aliwekeza katika kupatanisha. Tulipoondokewa na mpendwa wetu, majonzi na maswali mengi yasiyo na majibu yalitutawala akilini na mioyoni mwetu. Walakini tukatiwa nguvu na maneno ya kitabu kitakatifu, yaani Biblia, ambayo kipekee bibi alipenda kuyaimba na kuyatamka nyakati zote za furaha ama huzuni, yatokayo Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Ni chanzo cha upendo usio na kikomo na ukarimu uliojaa huruma. Bibi yetu alikuwa na hekima kuu na uaminifu uliothibitishwa katika kila hatua ya maisha yake. Bibi yetu mpendwa alikuwa na moyo wa kujitolea kwa familia yake na jamii. Alionyesha huruma na wema kwa kila mtu, akitufundisha kuwa na upendo na huruma kwa wengine kama yasemavyo maandiko matakatifu yanayotuasa kumpenda Bwana Mungu wetu aliyetuumba na kumpenda jirani yetu katika maisha yetu.
Rejea Injili ya Mathayo sura ya 22 aya 37 hadi ya 38. Bibi alikuwa na imani thabiti ambayo ilimpa nguvu katika nyakati ngumu, akimtegemea Mungu na ahadi zake. Hakika hata aliposhindwa kufika kanisani hakuacha ibada, kwani alipenda kufuatilia ibada ya misa takatifu iliyorushwa kwenye televisheni. Hapa anatufundisha kutoiacha ibada ya misa takatifu, kwani ndio msingi wa imani yetu, tukiamini kuna kifo na ufufuo. Hakika kuja kwenu katika safari ya kumsindikiza bibi, roho yake imepata faraja, na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu amsamehe pale alipoteleza wakati wa kuishi na amjalie heri ya makao ya milele. Kipekee tunasema asanteni kwa kuendelea kutuombea, kutuonyesha upendo wenu na kusimama nasi katika kila hatua ya safari hii ngumu, na ninaomba iwe desturi endelevu na Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki. Mwisho tunamaliza kwa kusema Zaburi hii ambayo mdomo wa bibi yetu ilisikika mara nyingi. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi ya pili. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu Cecilia katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Tunakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Leo tunamsindikiza huyu ndugu yetu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu Salamu Maria, Na sasa tuwapeleke hawa ndugu zetu makaburini, tutumaini kuwa siku moja tutakutana nao katika uzima mpya.
Ifuate hiyo. Moze. Alafu ifuate hii.
Sehemu ya kusimama. Kuja hapa, kuja hapa.
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Twakuomba utusikie. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombe wote wanaohuzunika kwa kifo cha huyu bibi yetu Sesilia. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake bibi yetu Sesilia toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi bibi yetu Sesilia kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Cecilia batizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Watoto wa Babu Florian wakiongozwa na Thomas Florian na wenzi wao. Basi naomba wafuate Depta Florian. Basi naomba waje watoto wote wa marehemu wa kike na wa kiume wakiongozwa na Jacinta na wenzi wao. Watoto wa marehemu wakiongozwa na Jacinta na wenzi wao. Naomba tuachie njia wapite tafadhali. Naomba tuimarike ili tuweke udongo. Waombolezaji geuka kule nyumbani, wakati huu ni watoto wa bibi yetu mpendwa Cecilia wanaweka udongo na kaburi mama yao mpendwa pamoja na wenzi wao. Baada ya hao, naomba waje viongozi wa mashina ya ukoo wa Ndakidemi, shina la Mulingila ikiwakilishwa na Paulo Ndakidemi na familia zao. Ije shina la Vitengo ikiwakilishwa na Christopher Agustini. Ije shina la Sateo ikiwakilishwa na Simon Natasha, familia zao. Ije shina la Mishori ikiwakilishwa na Beda Ferdinandi. Aje mwakilishi wa wifi Baraka. Basi naomba wajukuu tafadhali, wajukuu wa kike, na baadaye watafuata wajukuu wa kiume. Wajukuu wa kike naomba tufike tuweke udongo, na wajukuu wa kike naomba wafuate na wa kiume. Wajukuu tafadhali, karibuni. Na wale wajukuu. Baada ya wajukuu naomba mfuate wajomba wote wa ukoo wa Kisima wakiongozwa na Leon Anthony na wenzi wao. Wajomba tafadhali, ukoo wa Kisima. Baada ya hao naomba wafuate marafiki wa Steven, Cosma Kalula, Salvatore Kiwali na wenzi wao. Wafuate mwakilishi wa wageni kutoka Dar es Salaam, Mama Jackson Joseph na Jospis Shir. Wafuate wageni kutoka Machame, mwakilishi.
Sisi wengine tutapata nafasi ya kuweka maua pamoja na mashada. Hawa wachache wametuwakilisha. Sisi wengine tutapata nafasi ya kuja kuweka maua pamoja na mashada. Kwaya tafadhali karibuni, nyimbo pamoja na sala.
Salamu Maria. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Kanuni ya imani.
Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa mkono wa Mungu Mwenyezi, kutoka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amina.
Fuata utaratibu wa kusimika msalaba na baadaye itafuata mashada. Nitamwomba MC aratibishe kwa sababu naona maua yamegawa kwa kila mtu. Sisi tutafanya utaratibu gani tuweze kufika hapa kila mmoja. Nitamwachia MC hiyo kazi ya kuratibisha. Nishaomba kwamba maua yasiwe nagawa, tusubiri mpaka mtu aitwe hapa kaburini, basi unapoitwa ndio uje uweke hapo, lakini basi tutamwomba MC ataratibisha maua mlionayo, basi namna ya kuhakikisha kila mmoja anafika hapa. Iko ishara ya Bwana na Mkombozi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, aliyokomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Ni mwalike watoto wa Babu Florian wakiongozwa na Thomas Florian na wenzi wao pamoja na Redempta Florian. Baada ya hao, naomba waje watoto wote wa marehemu, naomba ile shada la mama wapewe watoto wote na wenzi wao ili tuweke kwa pamoja. Naomba tusogee watoto na wenzi wao. Na wenzi wao.
Kidogo
Shike kwa pamoja.
Kaa kwa pembeni kidogo. Na sio picha.
Tuweke sasa kwa pamoja. Baada ya watoto, naomba viongozi wa mashina ya ukoo wa Ndakidemi, shina la Uligila kiongozwa na Paul Ndakidemi pamoja na familia zao pale.
Pate shina la Ndetengo likiongozwa na Christopher Agustini na jirani zao. Shaka shada tafadhali turudi pale nyumbani. Naomba lifuate shina la Sateo likiongozwa na Simon Natasha na Rasha. Lifuate shina la Mishori likiongozwa na Beda Fernandi.
Apumzike kwa amani.
Baada ya viongozi wa mashina, naomba wajukuu tusogee, wajukuu tusogee, na lile shada letu la bibi tutaliweka kwa pamoja.
Apumzike kwa amani.
Wajukuu tafadhali.
Wanazunguka wakao.
Tafadhali niita viongozi wa mashina, kama sijakuita tafadhali naomba usubiri, tutawaita kwa jinsi ambavyo utaratibu umeandaliwa. Shike ile shada la bibi, tutaliweka kwa pamoja. Asante, naomba tuliweke sasa kwenye kaburi la bibi yetu. Apumzike kwa amani. Baada ya wajukuu, naomba mwakilishi wa wifi Kabati wapate wajomba wote wa ukoo wa Kisima wakiongozwa na Leon Antoni na wenzi wao. Naomba tukishaweka tutatokea upande wa pili. Wajomba tafadhali tunarudi pale nyumbani. Baada ya wajomba, naomba marafiki wa Steven, Cosma Kalula, Salvatore Kiwali na wenzi wao. Ndugu upande ule kule. Tutokee kule. Tokea kule. Baada ya hao,
Richard,
naomba tupate mwakilishi. Simama hapo juu. Mwakilishi wa wageni kutoka Dar es Salaam, Mama Jackson, Joseph na Justice Shiu. Watokee kule. Wapate wageni kutoka Machame. Wageni kutoka Machame. Wapate Kamishna George Lavo na Thomas Molen. Wapate mwakilishi wa kikundi cha UVCCM Kibosho Mashariki, kikundi cha Tutunzane na WAWATA. Kura juu. Mheshimiwa diwani tayari alishaweka niaba ya mbunge na wanafamilia. Pate mwenyekiti wa jumuiya Taorera, mwenyekiti wa kijiji, majirani Frederick na Maria. Basi ni waalike waombolezaji wenye mataji na mashada binafsi. Naomba tuje mistari miwili na usirudie ulikojia tafadhali. Naomba turudie upande wa juu. Kwaya tafadhali, karibuni. Tokee kule ndugu, tokee kule.
Mipango yake, lakini kauli ya mwisho ni yake Mwenyezi Mungu. Binadamu hupanga mipango yake, lakini kauli
Endelea kuchobolea, mboya, endelea.
Binadamu hupanga mipango yake, lakini kauli ya mwisho ni yake Mwenyezi Mungu. Binadamu hupanga mipango yake, lakini kauli ya mwisho ni yake Mwenyezi Mungu.
Kabla ya kuwasha shada yake, mwisho tutakuwa na shada la jumuiya
Hakuna awezaye kufananishwa na wewe.
Vikundi vya sogeni twende nao karibu kabisa.
Kama ningeyatangaza ni mengi sana. Binadamu hupanga mipango yake, lakini kauli ya mwisho ni yake Mwenyezi Mungu.
Jumuiya pale, jumuiya kwenye shada yetu, jumuiya
Binadamu hupanga mipango yake, lakini kauli ya mwisho ni yake Mwenyezi Mungu.
jumuiya jumuiya pale, jumuiya karibuni.
Bwana ni mwanga na ngome yangu, Mlinzi wangu katika shida nisaidie, katika tabu uniokoe, ni wewe uliye mlinzi wangu.
Pale jumuiya pale, shada yetu pia, vijana wa kazi, shada yetu. Jumuiya tunaomba kwenye shada yetu pamoja.
Katika hofu unitulize,
Vijana wa kazi, karibu shada yetu, tunaomba
e Bwana wangu, e Mungu wangu, shetani mwovu asinishinde, nilinde Bwana nisipotee.
mwalimu karibuni. Karibuni.
Bwana ni kinga na ngao yangu, Bwana ni mwamba na ngome yangu, katika shida nisaidie, katika tabu uniokoe, ni wewe uliye mlinzi wangu, katika shida nisaidie, katika tabu uniokoe, ni wewe uliye mlinzi wangu.
Mwalimu kwenye shada pamoja, pamoja tuwashe mshumaa. Hivyo hivyo gawaneni mishumaa Mwalimu sogea. Pale mwanga wa Kristo kwa ajili ya kuwasha mishumaa, washia bibi yao mwanga.
Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo umuangaze.
Karibu tutaweka chini, tunyanyue juu pamoja,
Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo umuangaze.
tunyanyue juu. Tutateremsha taratibu, tutachuchumaa, tutaweka chini taratibu, tutaweka chini.
Giza ondoa, giza ondoa, giza ondoa, umuangaze. Giza ondoa, giza ondoa, giza ondoa, umuangaze. Kwako afike, kwako afike, kwako afike, umuangaze. Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo umuangaze.
Naomba yupo ili tuishe.
Kwenye viti, naona mnaendesha kofia zao vichwani, basi kila ishara ni kwamba
Wakati tunahitimisha picha za kumbukumbu, tunaweza tukaendelea hapa kupata picha za kumbukumbu.
Mwenyezi Mungu mweza vyote, tunamwita bibi yetu Cecilia kwako, utupa siku njema, siku angavu, kwa kuweza kufanikisha shughuli za maziko yake. Waliotoka mbali umewasafisha salama, tukiwa kwenye kamati ya maziko ya bibi yetu Cecilia. Naomba tunaohudumia safarini, ukawa mwema kwetu, utupe safari njema, utuongoze, utulinde, Malaika Mtakatifu atusindikize, tutafika kwetu salama. Tunazidi kukuomba afya njema, tunazidi kukuomba ulinzi wa roho na mwili, uzima salama, tuweze kumsifu daima. Jamaa ya bibi yetu Cecilia wameandaa chochote kutuliza kiu au njaa kwa wale ambao wamekaa muda mrefu. Na wakati huu bariki mapaji yote yaliyoandaliwa, tuyatumiapo yakupatie afya na nguvu ya kumtumikia vyema. Wewe unaishi na kutawala milele na milele. Tunaokimbilia
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usikumbuke katika shida zetu, tuokoe
Padre mema mapumziko kwa amani. Milele Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo. Basi tumehitimisha safari ya miaka 92 ya bibi yetu mpendwa Cecilia. Basi kwa wakati huu naomba nimkaribishe yule msemaji wa ukoo kwa ajili ya matangazo. Shukrani tayari tulishazipata pale kanisani. Basi nimkaribishe kwa ajili ya matangazo. Msemaji wa familia, tafadhali. Kama msemaji.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa, familia pamoja na ukoo tunapenda kutoa shukrani kwa Mungu kwa kutujalia bibi yetu ambaye aliishi miaka mingi ambayo kwa kweli ni wachache wanafanikiwa kufikia umri huo mkubwa. Miaka 93 jamani, sio haba. Bibi yetu ametuachia wosia unaosema kwamba muna madunya yekidonaleji. Tafsiri yake ni kwamba ukiwa mtii kwa kila mtu, kwa kweli utakula kitu ambacho hujui. Hiyo ndio wosia ambao alituachia bibi yetu, na naomba familia waendelee kuenzi wosia huu. Tunamshukuru sana Baba Padre kwa kutuendesha ibada ya misa pamoja na mazishi. Tunawashukuru sana, na wameomba kwamba wanahusia nini wana udhuru, ndio sababu ameondoka. Kinyume cha hapo angekuwa na sisi hapa. Tunawashukuru pia wanaukoo wote pamoja na familia ya Mungu, marafiki zetu, majirani, wale waliotoka mbali kuja kutusindikiza katika msiba huu. Tumefarijika sana na Mungu awarudishie mara mia. Wengi mmetuchangia kwa ajili ya kufanikisha msiba wa bibi yetu. Kwa kweli shukrani za ukoo ziwaendee watu hao. Tunawashukuru watu wote ambao tuko hapa na wale waliokuwa kanisani kwa kushiriki na sisi kuanzia tulipopata taarifa ya msiba huu hadi leo ambapo tunamsindikiza bibi yetu na tumemuhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Familia pamoja na ukoo tutakuwa na tanga la siku 4 hapa kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tunaomba basi kwa umoja wetu tuendelee kufarijiana, na siku hiyo ya kuvunja tanga tunawakaribisha wote basi tuje kuhitimisha tanga la bibi yetu.
Kama alivyosema Baba Padre, familia pamoja na ukoo tumeandaa mapaji yameshabarikiwa. Kwa hiyo tunawakaribisha basi wote kwa utaratibu mzuri tu tufike na tushiriki katika hayo mapaji. Tunaomba wale wenyeji tuwape heshima wale wageni wetu kutoka mbali ili waweze kupata wa kwanza, kwa sababu wanaondoka na wanasafiri.
Wageni wa Steve kutoka Arusha na Dar es Salaam, naomba tuwasiliane ni waongoze eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili yenu. Basi niombe wale vijana wa Ndakidemi tuingie kwenye chumba hiki tusaidiane kutoa kile kinywaji asilia, wakati wengine wanaendelea na chakula. Basi naomba turuhusu familia wataanza hapa.
Maisha haya ninapita tu.
Asante. Basi wakati tunaendelea kupata chochote, mwenyekiti wa jumuiya na tangazo kwa wanajumuiya na jumuiya za jirani. Karibu.
Asante MC. Jumuiya Mtakatifu Kalisti itasali hapa kuanzia kesho saa 12 asubuhi mpaka siku ya kufunja tanga. Pia tunaomba tushirikiane na jumuiya za jirani. Tumuombee bibi yetu kwa pamoja. Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Nashukuru mwenyekiti wa jumuiya. Basi niwalike wale wageni kutoka Machame. Naomba tuje hapa tafadhali, wale wageni waombolezaji kutoka Machame.